Ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu,
Oh sababu, oh sababu,
maishani mwangu.
Piga makofi kwanza, tusikie makofi. Haleluya.
Yesu ni wa bien.
Asante sana. Yesu yuko bien. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu,
Sababu,
maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Mwokozi, unaweza e Mwokozi, unaweza, unaweza, unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi. Tuimbe unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza, unaweza.
Hakika Baba unaweza, wewe unaweza.
Bine bene bene abeche.
Hakuna jambo lililo gumu mbele zako.
Wewe wite bintu byose abeche.
Japo katika huduma tunapigwa vita, bado Mungu unasimama kwa ajili ya kutetea.
Katuko kuchube abeche. Katuko chube abeche. Tuko bakulu bole bole abeche.
Japo katika maisha adui wako wengi sana, bado unawapiga wewe Mungu
Tukuleta kutukanyola tukuchute tubula. Katuko chube Yesu Kristo na bakalabu bichute wabichute.
unawapiga kama ulivyopiga jeshi la Farao.
Yo, ubile batata. Ube wafashe kila betu alo.
Acha tukuinue Yesu, acha tukusifu Jehova, acha tuseme asante kwa ulinzi wako, acha tukuinue kwa ajili ya wokovu uliotupa kwa bure.
Bikakiche bere mutu ite lusuku lusuku abeche. Bechu bere mulale bitukwa.
Acha tuseme asante, asante kwa kutuona tulivyokuwa baba.
Natuka bene hema ngone kile ulichohanda ube abeche.
Acha tukuinue, tukusifu kwa jinsi unavyotulinda vya ajabu, unavyotulea kwenye mabawa zako, unavyotubeba tusiweze kuangushwa na chochote duniani.
Natuko chiwe abeche bako bichute abeche. Tale pembo wanda ube Yesu Kristo. Chiwe abeche. Natuka nyobe abeche. Natuka nyobe bako bichute abeche.
Yesu, acha tuseme asante, acha tuinue macho yetu kwako tukusifu.
Bikala bikeche bene mwingine batubula mubili manga bitushabashikale. Lakini vyote onda ube abeche.
Acha Yesu, tuungane na malaika za mbinguni kukuabudu katika majira haya.
Ulimutukumbikisha mikila leo siamini Ulimutwibule mitiso shatu iluka abeche.
Wastahili wewe Baba, wastahili wewe kupewa sifa na shukrani.
Onyo de tumangoka nyawe tata.
Tunakusifu, tunakuinua na kusema Baba ya kwamba endelee kulinda imani yetu, tusitoke ndani yako, tusitoke kwako.
Lobi utele chetu sifa abeche. Chibele ule abeche. Kristo. Yo abeche.
Ibilisi asitubebe, bali wewe utubebe siku zote za maisha yetu.
Abeche.
Asante Yesu kwa sababu ya neema yako yatosha kwetu. Utaendelea kuwa baraka kwetu na utaendelea kujidhihirisha siku zote za maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Lola bibe kyakamto mango asele mekango he mbochwa. Lola bibe kyakamto mango asele mekango he mbochwa. Ikyoso wake lwa manga na witocha mwana beni oto kangola ine meno ekango anashimo na mto mkangola ikyoso wake lwa manga. Lole bibe kyakamto mango asele mekango he mbochwa. Lole bibe kyakamto mango asele mekango he mbochwa. Ikyoso wake lwa manga na witocha mwana beni oto kangola ine meno ekango anashimo na mto mkangola ikyoso wake lwa manga.
Bwana Yesu asifiwe.
Ingini lanu mbele yenu kanyamole ombe ubitana bikakeche
Nami nipo hapa mbele yenu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maajabu ambayo amenitendea.
Nabilenda
Nilikuwa mjamzito,
lakini ongela chamone ombe nandifungula mwana wa ndume.
lakini kwa huruma zake Mwenyezi Mungu nilijifungua mtoto wa kiume.
Kwa hiyo ndakanya sana nanile naswakelwa manga
Kwa maana hiyo nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu na ninayo furaha kubwa sana.
nano wanje mwana ngwimbe mwicheche
Basi nitamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wimbo kadogo tu kafupi.
mwimane mujali
Simameni mnisaidie jameni.
mwimane
Jameni simameni.
kaniwe mwene ombe wetu. Okanibwe, okanibwe, okanibwe mwene ombe wetu. Okanibwe, okanibwe, okanibwe wa majeshi mami manga. Okanibwe, okanibwe,
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Nitaomba wapiga vyombo tusaidiane. Nitakwenda kushukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo anakwenda kututendea kila inapoitwa leo, kwa ajili yangu binafsi pamoja na familia yangu ambako iko Afrika. Sasa hivi niko na dada zangu wawili wako hospitali na wote walipasuliwa, na tunashukuru Mungu kwa sababu hali ilikuwa tete sana, lakini kwa sasa wanaendelea vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nitashukuru Mungu kwa wimbo wa wokovu namba 145. Inasema, Mungu wangu mkuu wanijaza mwenyewe. Mungu wangu mkuu wanijaza mwenyewe, na uzima ukatika wewe, na uzima ukatika Wewe yote na mimi si kitu. Jina lako ni pendo kulijua, hakika kunafanya safari nyepesi, kunafanya safari nyepesi. Mimi mtu dhaifu, ila kwako ni nguvu, niongoze, niongoze katika safari, niongoze, niongoze katika safari, niongoze, niongoze katika safari. Mbele ya uso wako giza yote yatoka, nuru inang'aa moyoni, nuru inang'aa moyoni. Yamepita ya kale, sasa yote ni mapya, ni maisha, ni maisha ya heri ajabu, ni maisha, ni maisha ya heri ajabu, ni maisha, ni maisha ya heri ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lwao nyinye betuba ene lukundo. Lukundo, lukundo lwa mwana wa beta. Lwao nyinye betuba ene lukundo, lukundo lwa mwana wa beta. Lwao nyinye betuba ene soakilwa, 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 Hili neno hili ni la mwana wa sasa tuko huru, tumekombolewa. Sasa tuko huru, tumekombolewa. Sasa tuko huru, tumekombolewa. Yeah, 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 sasa tuko huru, tumekombolewa. Kanisa sasa tuko huru, tumekombolewa. Yeah, sasa tuko huru, tumekombolewa. Kanisa sasa tuko huru, tumekombolewa. Yeah, sasa tuko huru, tumekombolewa. Yeah, sasa tuko huru, tumekombolewa. Yeah, sasa tuko huru, tumekombolewa. Sasa tuko huru, tumekombolewa. Sasa tuko huru, tumekombolewa. Sasa tuko huru, tumekombolewa.
Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh. Oh, you are Yahweh. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. Oh, Shiloh, you are Yahweh. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. You. Oh, you are Yahweh. Merci Jésus, merci Jésus. Oh, you are Yahweh. Papa, naza liboso ya peuple na yo Nkolo. Oh, you are Yahweh. Pesa ngai ningisa Jésus. Pesa ngai ningisa. Oh, you are Yahweh. Merci Jésus, merci Jésus. Jésus, naza koloba merci. Naza koloba merci Adonai. Merci l'homme de Galilée. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Ninasimama mbele ya teule wako Adonai. Ongea, kwa sababu ukiongea tunapata uzima Adonai. Ukiongea Mioyo yetu inapona. Ninajitia kama vile chombo mbele ya macho lako, nijaliwe neema Adonai, unene kwa sababu huko. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Amen. Amen. Okay, tunawasalimu katika jina la Yesu. Mbele nianze mahubiri yetu ya leo, naomba kwanza msamaha kwa sababu hatukupana shairi. Msimamizi unaweza kutusamehe. Tulisabulikana wakati sifa ilikuwa magumu, ilikuwa juu sana, tukasahau. Na ya pili, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya fundisho ya Jumapili ya jana, ilinibariki sana. Mungu abariki mchungaji Dunia, alinibariki sana. Ukifanya mema tutaongea, ukifanya mabaya tutaongea. Kyokyote unaweza kufanya lazima tuongee. Mwanadamu ana na shukurani. Hiyo neno ilinibariki sana. Na ya tatu, ninashukuru tena kwa kusimama madhabahuni kwa sababu ni neema. Amen.
Amen.
Na benye wanaendaka kushamba kama jembe inafanya siku mingi ailime inakamataka kutu. Haiko vile. Sasa wakati tunapata tena neema ya kusimama madhabahuni, hii nayo ni jambo ya kumshukuru Mungu. Amen. Ndio tunasema asante pia, na tunasema asante kwa ajili ya kanisa nzima, baraza kwa kutukubali pia tusimame madhabahuni. Amen. Kichwa yetu kama fundisho letu yote nakamata tu verse nzima. Yakobo 4:17. Yakobo 4:17. Msomaji utusaidie kwa lugha ya Swahili kwa sababu hapa yetu ni Biblia ya Kifaransa. Kwenye tunatoka tunazoea Kifaransa na hapa Swahili iko bora zaidi.
Yakobo.
Kwa haraka tugomboe muda.
Tunasoma waraka wa Yakobo, waraka wa Yakobo kwa watu wote sura 4 mstari wa 17 inasema hivi.
4:17.
Simame kwa heshima ya Bwana. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Anajua kutenda mema kama haifanyi wala kama atende, kwake ni dhambi. Anajua kutenda mema, asipoitenda anahesabiwa dhambi. Sitaingia kilindini sana kuhusu dhambi juu balituma iliyo funzo kabambi ya kujifunza juu ya dhambi. Amen. Sasa Biblia inasema hapa anajua kutenda mema, na huyu akijua kutenda mema asipoitenda kwake ni dhambi. Sasa sijue kama wengine tutajaliwa neema ya kuingia mbinguni, isipokuwa sisi tulifikiria tunajua hiyo mema, kumbe hatuijui na hatuifanyi. Ni kitu bora ngumu sana wapendwa, mbele mtu ajue. Mimi naona kujua ni kunaona vitu viwili vinaficha ndani ya kujua. Na kitu cha kwanza cha kujua kuko kitu ya kuona, voir. Mfransa wanaita voir. Hawezi kujua namna ya kutenda mema kama macho yako kwanza yaone. Nilete mfano na nitaiongelea sana. Dorcas Tabita katika Biblia alitenda mema kwa sababu macho yake ilienda kuona wajane na wayatima.
Wakati aligundua macho yake kaona wajane na wayatima, sasa akafikiria, akili kakua, kwa sababu kila kitu kyote ni akili. Bwana pewe sifa. Sasa katika kuona inabidi mtu ageuze macho. Biblia yangu inasema kwa kila siku mama alikuwa anakaa anaona mtu wa Mungu anapanda anashuka, anapanda anashuka, macho yake kafanya nini? Ikaona. Wakati aliona akaikalisha mume wake akasema, hakika ninaona huyu mtu ni mtu wa nani? Wa Mungu. Juu tumufanyie mema, ilibidi kwanza macho yake fanya nini? Ione. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Unaona, wakati wewe unapoka na magumu ya kutenda mema, ni kosa nini? Macho yako bado hayaoni. Inabidi Kristo akuguse kwa mara ya pili. Na wengine baadaye Kristo kuwagusa mara ya pili, wanaona watu kama vile miti. Juu Kristo alimwambia unaona? Ase ninaona watu kama vile miti. Sasa wakati mtu akiona watu wengine kama vile miti, ni magumu apate kutenda mema kwa ile miti, wala utaikata unaifanya kuni. Bwana apewe sifa. Haleluya. Isomo hii ilinibariki sana wakati mbingu ilikubali iniletee hii somo kwangu mimi, ikanibariki. Na katika kuona kuna kuwaka kitu kinaitwaka examination. Sasa mimi nachunguza. Sasa wakati nikichunguza, kwa mfano ndugu hapa, na mchunguza kuanzia juu, simchunguzie kwa ubaya, lakini niko nachunguza juu inanipashwa nitende mema kwake. Ninataka unielewe. Usiongee kama vile mtoto yangu mmoja nilimkaribia juzi, anaongea vibaya. Ninakuwa kugundua kosa ni macho yake bado hayaona. Ndio maana ana shida kabambi kwa ajili ya kufikiria kwenda katenda mema. Especially wakitaka fanya inspection wanakuwa wanachunguza. Mie mnafamia gari wanaitaka wanaifanya wanaibebaka kwa inspection eh? Haiko vile juu bakupatie nini? Sasa magari za mingi hazipitaki. Haiko vile. Magari za mingi hazipitaki juu bakifanya inspection hazine. Sasa juu utende mema papa, inabidi inspection ikue. Ndio unasikia wanafunzi wakakutana na Kristo wakamwambia, ndugu huyu anastahili kwa sababu alitupenda sisi na akatenda mema, akatujengea nini? Hekalu. Anastahili. Wakati alifanya inspection akakutana ke inabidi kanisa ije. Hawezi kutenda mema kama inspection haiyafunguliwa kwa macho yako.
Amen.
Nikupatia kwa mfano, tunahitajika tiketi yenye iliyopewa. Sasa kama macho yako hayaona ni magumu, hauwezi kufanya inspection. Na wakati ukimaliza kufanya inspection utenda kagundua. Sasa hapa njoo yenyewe neno ilinibariki Jumapili. Siwezi kufikiria vibaya, siwezi kuongea vibaya na siwezi kutenda vibaya.
Una découvrir que huyu mpendwa anahitajika nini? Msaada, nimsaidie. Sio? Acha niseme hivi, Mungu hafanyake kitu bure kwa mwanadamu, ana lengo, ana shabaha. Akiinua mtu ana lengo. Hapa mimi nataka unisikilize mpendwa, sitakuwa ndefu hapana. Mungu hawezi kuinua mtu kama hakuna shabaha. Akainua Joseph katika familia ya Yakobo, alikuwa na shabaha ke siku moja wa ndugu zake wote watahitajika msaada kutoka kwake. Mungu hajafanya azaa. Unielewe baba. Siku moja nilisimama hapa nikasema tunauba na tuna devoir ya kusema asante. Juu tuko Amerika. Amerika. Na mimi najua wakati ulikuwa Afrika ile nchi ilikuwa kanatingiza. Sasa Mungu hayafanyaka azaa maisha ya mtu. Tukijaribu kurudia nyuma, jaribu rudie vyako ya nyuma. Ulikuwaka na lazima ya hitaji ya watu kwa muda fulani, kwa sababu ulikuwa na upungufu. Sivyo? Kama iko wewe, mie ni wa kwanza. Mimi najikumbuka na usiku nilipa kilio wakati Kristo akanirudisha katika picha langu kwenyewe niliyotoka. Josephat, ona kwenyewe niliyokutoa. Sasa leo ukipewa simu, anakupigia simu, unachunguza, unaiangalia, anahitajika ni hela. Huyu ni pesa. Mtwale. Mimi najua ni hela. Directement wewe unajua kwa sababu macho yako iliona nini? Anahitajika hela. Samuel alikuwa anakupigia lupango yenyewe uliacha pembeni, moto inawaka kulupango. Sasa tufanyeje? Wewe ile moyo macho yako iliona ni pesa. Bwana pewe sifa. Haleluya. Ninakumbuka chumba yenyewe, wende one kwenyewe Josaphat alikuwa anatoka. Hapana. Hapana. Juma nilikaribia mtoto yangu kwa hasira. Anasema wakati niliona simu ya watu wenyewe banasumbua kwa ajili ya pesa, nilikuwa niko na bajire. Nasema Janet, wewe unaweza ongea hivyo? Ai, Mungu akusamehe. Kitu ni nini? Kwa sababu macho yako bado hajaona. Sasa kama macho yako hayaona, itakukuya magumu ujue ukomete. Ndio anasema anayojua kutenda mema asipoitenda ni dhambi. Sasa watenda dhambi wataingia mbinguni. Sasa tufikirie hapa, mimi kunaambia abaambie bapagani, banaambia njo ba Kristo baliokoka, bana safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Hii verse aiongelee wapagani. Hii verse kunaongelea waliokubali Kristo kama vile Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wanashaba kwenda mbinguni. Sasa hawa wenjo kuna banawaambia, banawarudisha tena. Fikiria, anayojua kutenda mema asipoitenda kwake ni dhambi. Si afikiria kwa ajili ya mema. Mema ni nini? Sasa ukijua itakufikia mke yangu ufanye kitu wanaitwa hatua. Hatua.
Apewe sifa. Bwana apewe sifa. Msomaji unisaidie. Hezekia nani? Pardon. Wafalme wa Pili 20 ndio 20, kama ni 20 Mswahili yetu ya 20 utatumia Swahili
20. Mstari.
1 2 3, mais utaisoma verse yote, mais unianzie 1 2 3.
Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 na mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia yangu inasema kwamba siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Okay. Okay. Asante. Amen.
2 nasema, basi Hezekia akageuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema.
Ndio.
3 inasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa
Aha. Okay. Ukumbuke.
jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Aha. Aha. Ndio. Nyamazi hapa. Mema inaongeaka. Mema inatambulishaka mtu. Mema. Mema hata bakiificha, mema inaongea. Biblia inasema kwenye tunatoka. Na siku moja Hezekia kagonjwa. Magonjwa gani? Ya vidonda mwili yote mzima. Sijua kama ulishagonjwaka. Ninafikiria na mke yangu, Mungu anakutumia na ujumbe, utakufa. Hapana mtu anakulotea ndoto. Me Mungu mbinguni anapanga mpango, utakufa. Juu magonjwa hii itakuua. Sasa asante. Sasa uanze kutengeneza nyumba yako, nyorosha nyumba inaye ni somo, tengeneza nyumba kwa sababu utakufa. Biblia inasema pale pale limoya Hezekia akageuza uso wake kibambazi. Sasa anataka kukumbusha mema, juu mema wanaikumbushaka. Haleluya. Tuko hapa? Asante. Bwana kumbuka. Mbingu inanyamaza wakati tunakuwaka muswala ya maombi kuhusu mema, mbingu inanyamaza. Bwana kumbuka jinsi nilivyotembea katika njia yako, na zaidi kumbuka mema niliyokutendea. Pale pale limoyo Mungu akaambia Isaya, geuka, rudia, rudia. Juu mema inaanza ongea. Rudia, usivuke hata kibambazi ya ukuta. Rudia. Kwenda mwambia ninamponya kwa magonjwa yake. Aishie pale. Mimi namuongezea na siku. Mema inaanza ongeza na siku ya kuishi. Sasa binanishangazaka se benye wanatendaka mema njo wanakufaka mapema. Njo tushageuza benye wanatenda mema njo wanakufaka mapema, batenda maovu njo wanabakiaka. Sasa tunageuza maandiko matakatifu. Rudia mwambie kuhusu juu ya mema yake. Mie Mungu nakubali kumrudishia tena uzima, isimalizikie pale, na muongezea tena siku zake za kuishi. Kubyenyewe anakuwa Ni kusema miaka yake ilikuwa bado hayaenea. Jua alitenda dhambi, Mungu akazipunguza. Sasa kwa mfano miaka yake ilikuwa 80, alikuwa shaeneza saa moja 60, Mungu anataka kuzikata amutoshie 20, si ni za mingi. Sasa nimwambie, wewe nimwambie kwa ile miaka yake mimi namuongezea tena 15. Sasa kama alikuwa na 80 anaenda na 97. Ujisikie sasa kuna mletea habari, anasema Mungu anakuongezea miaka juu ya mema yake, anasema ninataka alama juu nijue. Ni kusema mema ina uwezo ya kushirikisha Mungu afanye kitu na alama yake. Methodist Joy, ukitenda mema itashurutisha na Mungu, itashurutisha Mungu. Leo mimi naona katika mema kuna faida ya uponyaji na kuna faida ya maisha ndefu.
Amen.
Sasa Biblia inasema heri wafu wanaokufa katika Bwana. Kwa sababu gani? Wanasema matendo yao wanafanya mema aliyotenda siku na mfuata kwenye Mungu. Unanisikia? Mema mtu anatendaka na kwenye wanendaka, wakati wanasema heri anakufa, anakufa je? Sasa ile mema inamfuata kule juu. Wakati tukinyakuliwa tunaenda mbinguni, Yesu asante, tunajaliwa neema. Biblia inasema hivi, inabidi bapime kazi ya kila mtu yote kuona mema aliyoifanya. Wokovu iko hapa na mema iko hapa. Ndio Biblia inasema walioingia katika moto wanapima hivi, mema yao yote ikalungula. Sasa mimi sijui ya wenyewe ilungula kama walifanya mema ya modeli gani. Tufikiriane hapo. Ndio wanasema ndio tenda mema, wakati wanaingia banangaa mema yao iko na waletea na mazawadi. Haiko vile nilisoma katika shule mwenyewe akifanya mzuri kwa ekole yenyewe nilisoma juu ilikuwa ka ekole ya mzuri ya Wakatoliki, ilikuwa tuko 15 personnes mu classe. Nikusema mule abashindaki 60% unaishue. Sasa ba 58 ba 50 sasa vile mie na we hawezi ingilia kule. Sasa bana benye banakuwaka, unaona huyu anafanya mema, unaonaka masomo inakusanya watu juu babafanie ya zaidi gisi waliotumika, kwa sababu mema inaongea. Mema yao, mema inaongea papa, mema yao inaongea. Acha nikukumbushe kuinuliwa yako juu ufanye mema. Mungu akukuleta Amerika bure. Hakuleta bure. Tangia mie na wewe tulikuwa niingia hapa Mjoi Free Methodist, macho yako ilishaonaka hapa na kisha kuona mema gani ulishaifanya hapa yenyewe, siku moja utakumbusha Mungu.
Munisamehe. So unaona hii kitunga tu kunaifanya sina kidogo sana. Sijui kina miezi ngapi hii kitunga. Macho yako yaona. Hata kinazeka kinafanya miaka ni hivyo hivyo tukikutana. Hata usiende badilisha. Sio? Basi siku macho yako itaona utashurutisha kufanya nini? Usikini kunaongea. Siku mimi nitaona. Hawata kulazimisha. So, unaona mama kijakazi alisimama hapa anasema kwa ajili ya mema Mungu aliyenitendea kunitosha Afrika, kunabidi tendo ikuwe. Juu mema iongele yake mkinyo. Bandukwe, mimi natendaka mema. Sasa mema yenyewe tunaiona. Mimi najua hamutaniitikaka hata nikitenda mema, hamuta ya wapi yenyewe hatuone. Bandugu, mimi sijue bali bandugu habakwake na shukurani hata ninajiponda ponda lakini habayakubaliana. Tutakubali nini? Tunaona mema. Aliyofikiria juu ya ventilateur, hii tunaita kwetu ventilateur. Kwa Kiingereza kwetu tunaita bafani. Siku utajua hapa kunahitajika kitu zuri, utatuletea ya zaidi ya hii. Sasa acha niseme, nani anaweza kutenda ventilateur ya zaidi ya hiyo? Hawezi kuinua mikono juu macho yako bado yaone. Tukunaenda kugudu mali. Isi tukunaenda kugudu mali. Tunaona tukwenda kugudu mali. Hatuwezi kwenda miguu. Si wote macho yetu iliona nini? Miguu ine. Hata kinaitwa ke ni kikaratasi. Wewe una kikaratasi. Mimi macho yako iliona ni bora zaidi nitafute miguu ine. Haiko hivyo. Sasa siku gani macho yako itaona hapa ni kwa ajili ya Bwana nifanye iliyo mema, na siku moja tasimama mbele ya Mungu na hiyo mema itaongelewa kwa ajili yangu. Hata siku nitalazwa chini, hiyo mema itanifanya. Oh, Dorcas anakufa. Dorcas apumue, aongee. Mema inasimama. Mimi nasema hakika tunazikata ya itu tunakatala. Juu hii mema tunakatala yende isima izima. Na tukunaona hii mema yende tunakatala. Mungu unauwaka tunitika meyaturi tunaikatala. Sasa siku gani na sisi tutakuongelea vile? Wala tutasema ah, Mungu apewe sifa, jua anapumzika. Huyu alikuwa mwiba kabisa. Yalizaliaka alishafika alaze pakini. Je, nilikuwa naona mtu anakufa asubuhi na wite diesel wanasema tumshushe kwa haraka. Imagine saa 2 na mwili ngali kwanza na moto. Mimi wanasema tumshushe haraka. Unaona limoya kusanyiko inafanyika ya speed. Ewa. We. Wende utafute serikali yako. Fanya haraka. We deja tafuta deja ya fasi ya kwenda muziki. Ale uende deja kumeria kukomini tafuta kibarua. Msichelewe, msichelewe. Na bangali kumoto kunaenda kwenda wapigia bado hamu ya rudia. Hapana, ya Bakatuma miumbi kwa nani? Kwa Petero. Petero, kuja huku. Ewa, fanya maombi yako iwezekanalo juu imema. Tunakatala iwozee wapi? Mudongo asimame. Ewa, bakuita hata wewe mtumishi. Haiko shida wanakupatia. Petero akakuya. Petero analilia. Haiko nalilia Dorcas lamuka, mimi nalilia mema iamuke. Juu wanahitaji waone mema. Amen. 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 Una miaka ngapi? Uso. Una miaka ngapi? Mjoi. Haiko vile. Sasa mema yako iko naongea. Mema zetu zote inatuisia wenyewe. Uko unatafuta model, unatafuta na suti. Wewe peke onekana mkio. Si mimi napendeza. Mimi napendeza. Ewa, unikamate na wewe foto. Mimi napendeza. Mko naona mema yenyewe iko kumwili. Juu mtu mwingine alikuwa anasema unyanzie kukichwa mpaka kumiguu. Ule ndio mtoto yangu. Unihesabie. Anasema mimi wote mimi nayala $20,000 kumwili. Siko wa niveau ya chini. Kuna jionesha mema ya yeye peke. Kuna jiongelea mema me watu waone mema. Na kanisa aione mema. Twende turudie. Leo ukilala chini, eske tunaweza kufanya maombi usiende? Joy, tukusanyike. Maraba huyu asiende. Wala ombi yenyewe tutakayoifanya. Tuna nyimbo, shamba la Mungu ni kubwa na tuko wasafiri. Muda yake inatimia. Bandugu, na wewe nyorosha njia yako juu na wewe muda yako iko nasogea. Hatuna na muda ya kukumbuka wema yako. Juu hatuyo. Na iko vile. So naona tukitoka mafundisho inabakia na inaishia. Tukitoka somo inamalizika. Tutarudia tena Jumapili. Leo kuko joto sana. Kuyenyewe mema wa kuifanya, mimi napenda wakugeuzie baridi. Hauko normal. Unisamee waimbaji, basha bageuzia ya baridi. Kisa unajipenda tena uitilie ngambo yangu juu. Niko nasikia joto. Hapana. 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 Sasa wewe bado huyaona kekuku joto. Mimi nilikuwa nasikiaka ustoni, sikujua kama kuna ukaa joto. Na mimi kunaniambia njoo mwanzo. Na sasa kama ni mwanzo ya joto, sasa matokeo yayo itakuwa namna gani? Bwana pewe sifa. Narudilia kwa mara nyingine. Nani atatuletea fani ya kabambi? Hapana, wa kidogo. Nani? Usitie tu kidole. Uishushe chini. Uishushe chini. Sasa ona wema wa Mungu. Juma anasema Kristo fasi yote alipita, alitenda mema. Si tulikuwa naimba popote alienda alitenda mema, popote alienda alitenda mema.
Popote alienda Yesu alitenda mema. Kokote Yesu alikuwa anapita, alikuwa anafanya, alikuwa anatenda mema. Jua najua asipoitenda naye itamhesabiliwa nani dhambi. Nisikuchokeshe. Mungu abariki mwenyewe alifikiria ngoma tunaiona. Na hivyo hivyo. Sasa tunaweza kuongelea kama vile Elisha akaambia Gehazi, huyu mwanamke anatutendea mema kiasi. Sasa tumuombee nini kwa Mungu? Ona mke wangu, tuombee nini kwa Mungu? Tunachunguza uzao hakuna. Na mimi najua na kuzaa inakuyaka baadaye ya mema. Mimi kuna ushuhuda. Mimi binafsi kuzala ilikatala. Ninaujua nguvu ya mema inaleta na uzazi. Sasa wewe unajaliwa neema. Ni moyo unaingia tu nyumba hivi na mtoto. Haleluya. Amen. Bwana pewa sifa. Amen. Bandugu wapendwa, mlikuwa mnaniona nilikuwa mzito, siku najieleza. Sasa huyu Mungu ananitendea mema. Sasa hiyo mema namletea. Sasa Mungu kwa ajili ya upendo, kisi alitupenda, anatoa kitu kia damani. Ni kusema mema, mtu anatoaka kitu kia damani. Hapana kitu kenyewe kitaleta na wazo. Anakifanyia nini? Anasema upendo, akatoa Kristo. Bado kenyewe dunia ingewezaka, hatungewezaka kuokoka, hatungewezaka kuingia mbinguni, hatungeweza hata kuikala. Na juu ya wema wa Mungu, kwa upendo wake juu yetu, akatoa kitu cha thamani, Yesu Kristo, akamwaga damu yake. Mimi na wewe tunaokolewa, najaliwa neema, nasimama madhabahuni kwa sababu kulikuwa aliyenipenda tangia mwanzo akanitendea mema. Amina. Sasa ninakupatia jukumu, devoir kwa hii wiki. Fikiria mema juu ya Mungu. Yenyewe utakumbushaka Mungu. Sio wote hatuna kitu. Sorry, pardon, mimi natamaliza, usilale. Sorry. Fikiria kukula kwako kwa leo haikuwa kihitaji. Haiko vile? Ndio. Nani kukula yake leo inakuwa kihitaji? Sasa Mungu anatenda muujiza. Sasa fikiria juu ya Mungu, fikiria wapendwa, familia, fikiria waliobakia nyuma. Tusipige simu yetu. Unamjere na mnamwambia na uongo. Hii ni nchi yenyewe mimi naona basemake uongo. Amerika baliokoka kwa uongo. Sasa tufikirie mema. Juu mema inaongea. Amen. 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 Na ndani ya mema kuko kitu kenye kinakuwa kia samani kia kufanyia mtu. Kwa kila siku namuona huyu ndugu anakuyaka na lipapa moyo. Sasa nikitaka kumfanyia, sitenda tafuta kumigulu yangu yenyewe ilishazeka na mbebea.
Kilicho cha thamani kinayovutia, na siku moja utakuwa katika shida, hiyo mema yako itaongea. Bandugu wapendwa, Mungu kumbuka huyu papa. Bandugu, tulikuwa tunaingia kama maombi juu ya mzee mmoja na apumzike kwa amani. Alifikaka mkiango kwa ajili ya wema wake, akagonjwa magonjwa, atakula chakula beba na mwima wese, sio kubwa choo ndogo. Sinaona ni magonjwa mambo magumu. Na mwisho na mwisho anaanza ogopa na kukula chakula, anaanza ogopa na kukunwa maji. Wakati habari ilifika kwa masikio, bandugu, familia nzima yangu, mimi nasema mama yangu mzazi, wakati hapo nilikuwa bado siao, tukaingia ombi. Ombi tu kuna nini? Mungu kumbuka mema. Chaque le 15 alikuwa anatumika kushika mimi. Watu ya Lubumbashi wanajua. Chaque le 15 il faut tunaona mema inakuya nyumbani. Sasa Mungu, sasa huyu anafanya nini? Benye unakosa kupiga fimbo na mimi unafanya mabaya huyu juu ya sasa ifikie si elekezi na tukosa. Tukaanza kukumbusha Mungu juu ya mema. Bwana apewe sifa. Alifanyaka mwezi mzima na tukaona Dimasha anakuya anasema Bwana apewe sifa. Na zeroe niliona kitu kimoja kinanitoka na mimi napata wese. Kwenye tulikala tukasema ya kumi mema inaongea. Mimi nasema kumi mema inaongea. Bandugu, mimi sijue nilitembea mahospitali. Mimi lakini ugonjwa nilikuwa naye, choo kubwa na choo ndogo ilikatala mwezi mzima. Mpaka na chakula sikuwa nakula. Msijue mutiza kama ilitoka wapi. Kwenye tulikala tukasema mutiza ilitoka kwa mema uliyoifanya. Sasa hiyo mema juu tulishurutisha hiyo Mungu, na inahitajika Mungu akuponye. Sasa na sisi tunahitajika Joyce, tukuombee Mungu kwa wakati mmoja, tusimame kwa kona ile saa tutaita hata kanisa, kila mtu yote binafsi yake atatia uso wake kibambazana bila Mungu kwa ajili ya mema ya huyu. Kama unapigaka na unagonjwa shaka, lakini huyu tunakataa.
Amen.